Pesa zifuatazo za zamani za sakwa ambazo ukiwa nazo kati ya zifuatazo basi itakuwa sababu ya wewe kujiingizia mkwanja mrefu sana. Hii sio utani, kwa sababu kuna watu wengine wanakuwa na dharau, wengine wanajiuliza pesa hizi za nini, wanafanyia nini, vitu kama hivyo. Haya yote mimi nakuomba kwamba futilia mbali, wewe amini kama mimi ninavyosema. Na pesa ya kwanza ambayo unatakiwa shilingi 500, 500 ya Mkapa ya nyati na ina kivuli cha Nyerere kwa ndani. Naomba hapa zingatia, ndugu msikilizaji au ndugu mtazamaji, shilingi 500 ya nyati yenye kivuli cha Nyerere kwa ndani, kwa sababu pesa zote kwa ndani lazima kutakuwa kuna kivuli cha Nyerere. Sasa zile zenye kivuli cha twiga zile hazitakiwi, kwa sababu kuna pesa zingine na vivuli vya twiga. Sasa za twiga zile hazitakiwi, zinatakiwa zile zenye kivuli cha Nyerere. Kwa hiyo kama shilingi 500 na kivuli cha Nyerere ndio inatakiwa. Pesa ya pili shilingi 2000 ya simba mzima, zile za kwanza zile za simba mzima ambaye simba alikuwa mzima yenye kivuli cha Nyerere kwa ndani. Yaani ukiangalia kwa ndani kiwe kivuli cha Nyerere, siwe kivuli cha twiga. Tena kivuli cha Nyerere chenyewe kiwe chenyewe, sio kuchonga, kwa sababu kuna pesa za kuchonga. Kutokana na ugumu hizi pesa za yenye kivuli vya Nyerere, inakuwa na ugumu wa upatikanaji, utakuta watu wanaenda wanakitoa kile kivuli cha twiga wanakiingizia kivuli cha Nyerere. Kwa hiyo zinakuwa fake, ukizipeleka sokoni unakuta zinagoma. Kwa hiyo iwe yenyewe, ili kuijua ni yenyewe, basi unatakiwa utoe maoni hapo, unakugea namba ya WhatsApp, utanitumia kule WhatsApp, utaipiga picha, nitaiangalia. Baada hivyo tutaituma moja kwa moja sokoni ili kuepukana usumbufu, kwa sababu wengine wanatokea mbali nini. Kwa hiyo nataka tufanye kitu kilichokuwa cha uhakika. Pesa zingine ambazo zinatakiwa ni shilingi 1 za Nyerere zile, watu wanazifahamu zile za Nyerere, huku zina mwenge, huku kuna kichwa cha Nyerere. Zile pale zinatakiwa ya mwaka 1973. Za 73 zilitoka mbili na zote zinatakiwa. Mojawapo ni huku kuna kichwa cha Nyerere, huku kuna mwenge, na huku kuna kichwa cha Nyerere, huku kuna viganja vya mikono vinapeana, yani ile muungano ile kidogo ngumu ngumu upatikanaji, lakini zote zinakuwa zinatakiwa. Na imani watu washanielewa, lakini kama itakusumbua inabidi usikilize mara kwa mara nako uirudie video yako kuisikiliza. Inakiwa shilingi 1 vile vile ya mwaka 1976, ya mwaka 1978 na ya mwaka 1979. Naomba unisikilize vizuri. Inatakiwa tena shilingi elfu moja mia elfu shilingi moja ya mwaka 1976, ya mwaka 1978 na ya mwaka 1979. Hizi zote zinatakiwa, ila ziwe original, zisiwe zile za kuchonga, kwa sababu kuna pesa zingine tunakuwa tunazipeleka sokoni, utakuta zinakuwa zinafeli. Kwa sababu gani? Unaikuta labda saa nyingine unaweza ukaikuta pesa ya shilingi 1 labda imeandikwa mwaka 1977. Kwa ukienda kwa wataalamu ile saba wanaiua, wanaiweka 8 au wanaiweka 9. Umeona, ukitaka ujue kwamba hii yenyewe au sio yenyewe, utakuta kama hii katika zile pesa, kama kuna mfano 1990 na 1979, utakuta zile 9 utakuta zinakosana. Utakuta tisa moja mara utaikuta nene moja nyembamba, au tisa moja utakuta imesimama, tisa moja imelala. Kwa hiyo ukiangalia ukiona hivyo tu, basi jua hiyo itakuwa ya kuchonga. Maana yake kama mfano 1977 ambayo haitakiwi, wanaiua ile saba ya mwisho wanaweka 8. Kwa hiyo hapo kitu kikubwa kwamba unaichunguza hii 8 kwamba yenyewe ya mwisho kama imeuliwa, kama sio yenyewe, kama fake, maana yake biashara inakuwa haifanyiki. Vitu kama hivyo inakuwa inashindikana. Haya, pesa zingine ambazo zinatakiwa shilingi 20 ambazo za juzi kabisa za miaka 90 za Mwinyi, za mapembe zile.
Ya mwaka 1993. Hiyo kama unayo ni yenyewe ambayo sio kuchonga, manake miaka isibadilishwe miaka, yaani iwe vile vile yangu imetoka iwe vile vile. So tena kutokana na ugumu wa upatikanaji sasa hivi wanaenda wanachonga huko, saa nyingine 1992 wanaiua ile mbili wanaweka tatu. Hizo sisi hatuzitaki, na pesa hizo zinakuwa zenye usumbufu, na kama ijua hiyo basi kaa nayo, haina haja hata ya kusumbuka kabisa. Na pia hizi pesa ambazo unazozitaja unatakiwa unazoe mwenyewe, sio tena mambo yanakuwa nda safi. Mwisho wa siku anayo mjomba, anayo shangazi, anayo mama mkubwa, sijui anayo nini, kumbe sio yenyewe hii ya 92 sio 93. Yaani hizi pesa ninazozitaja unatakiwa uwe nazo mwenyewe, maana mpaka unanitafuta mimi, hiyo hela inabidi uwe nayo mwenyewe mkononi kabisa, au kama kuna jamaa yako ambaye upo naye uende ukaihakiki uione kabisa, maana unaishika mkononi unaihakiki, sio huyu sijui Songea huko anakutumia, unawasiliana naye, mimi ninayo hiyo, unawasiliana kama mimi ninayo hiyo, umeona, anakutumia picha hatumi, unaona picha bwana, kuna mtu kuna sijui anayo nini, mwisho wa siku kumbe aiangalie vizuri na kivuli cha twiga, au saa nyingine hana kabisa. Kwa hivyo kama unataka uwe nayo wewe mwenyewe, sio anayo shangazi anayo mjomba, na kama ana watu wao, maana ifuate kabisa, itafute kabisa. Ukishaitafuta kabisa, ukishakuwa nayo sasa ndio piga simu, kwa sababu sio kutupigia simu tu moja kwa moja inaingia sokoni. Na vile vile kuna watu wanaweza wakauliza kabla sijamaliza, kwa sababu kuna pesa nyingi sana ambazo zinatakiwa, ila mtakuwa mnivumilie. Watu wanaweza kuuliza pesa hizo shilingi ngapi? Inategemea. Mfano hii shilingi 500 ya ambayo ya nyati yenye kivuli cha Nyerere kwa ndani sokoni inakuwa milioni 500, inategemea na masoko. Kuna soko milioni 200. Hii shilingi 20 ya mwaka 1993 kutoka ninaloitaja hapa sokoni milioni 200, kuna masoko ambayo milioni 300, inakuwa hivyo. Kwa hiyo pesa zote nilizozitaja hizi, ukiachana na shilingi moja ambayo ile ambayo huku kuna ya Nyerere, kuna mwenge na huku kuna picha Nyerere, kuna picha Nyerere, kuna bichwa na huku kuna mwenge. Ile pale ile ndio hela inakuwa ndogo. Inakuwa ndogo sababu inategemea kuna soko ambayo wanaichukua ile pale kwa 700,000 wanaichukua ile. Kama kwa nazo mbili ndio wapata hela, inakuwa milioni 1,400,000. Lakini ile ya pili yake ambayo muungano anapeana mikono ile milioni 100 kwa kwenda mbele. Zingine zote milioni mia mia nilizozitaja, 100, 200, 300, 500 kwenda mbele huko. Kwa hiyo kitu kikubwa zingatia hiyo pesa uwe nayo wewe mwenyewe. Pesa nyingine ambayo inatakiwa ya King George. Yaani kuna pesa ambazo zimeanza na neno King, yani neno ya King kwa Kiswahili mfalme lazima iwepo. King George. Zile kuna pesa ambazo nyingi zimeandikwa Georges, zile za George zimeanza na George, zile zitakiwi, inatakiwa ya King George, hiyo ambayo tunaitaka hiyo. Kwa hiyo kama unayo ile pale ya King George, zaidi ile ya Simba, yani kuna Simba kule nyuma, ile kama ile pale ile hela nyingi milioni 500, 400, 300, inategemea na soko. Kwa hiyo kama unakuwa nayo ile inakuwa chanzo cha kupiga mkwanja mrefu, vitu kama hivi. Naam, kama naenda fasta fasta unaweza ukairudia video hata mara tatu kuelewa zaidi. Na pia vile vile shilingi 200 ya noti ina picha ya mtu mmoja amebeba samaki begani. 200 ya noti ina picha ya mtu mmoja amebeba samaki begani, inatakiwa. Shilingi 200 ya noti pia ina picha ya watu wawili wamevaa kofia za pama wamebeba samaki begani. Shilingi 200 ya noti ina picha ya watu wawili wamevaa kofia za pama wamebeba samaki begani. Hii pia nayo inatakiwa. Nyingine shilingi 10 ya noti ambayo ina mashine inatakiwa. Senti 5 ya gwala ina picha ya trekta na mtu anaendesha trekta. Hiyo hela inatakiwa iwe na miaka mwaka 1968, mwaka 1978. Yaani miaka yote iwepo katika hiyo hela. Kuna mwaka 1968 dash mwaka 1978. Yaani isiwe na mwaka mmoja tu, iwe na miaka yote miwili katika hiyo mwaka 1968 na mwaka 1978 inatakiwa. Na shilingi moja hapa tayari ambayo tushamalizana. Rupia ya Elizabeth ya mwaka 1955 inatakiwa. Pia senti 5 imeandikwa the second Elizabeth East Africa mwaka 1955 inatakiwa. Pia vile vile shilingi 100 ya noti yenye picha ya Masai amesimama ameshika redio, ina mtoto anatambaa na ina ng'ombe 9. Shilingi 100 ya noti yenye picha ya Masai amesimama ameshika redio, ina mtoto anatambaa na ina ng'ombe 9. Hii inatakiwa. Shilingi 100 ina picha ya twiga imepita mstari juu yake. Shilingi 100, samahani sana, sio 100. Shilingi 500 ina picha ya twiga imepita mstari juu yake. Hii pia vile vile inatakiwa. Pia kuna pesa inaitwa hela tano. Hela tano inatakiwa mwaka 1909, mwaka 1904, mwaka 1905. Hela tano hizo pia vile vile zinatakiwa. Naam, hizo ndo pesa ambazo zinatakiwa. Kwa hiyo ifuatilie video mwanzo mwisho kwa kuirudia rudia mara kadhaa, then baada hapo kama unayo hata moja nichukua namba au katika video hiyo utaomba namba hapo, nitakutumia kwenye maoni hapo ya unaweza ukanicheki au unaweza ukaiandika namba hii inahitaja, hii ni namba ya WhatsApp, na unaweza pia ukapiga 0765624921. Narudia tena 0765624921. Isave namba hiyo WhatsApp unanipata pia vile unaweza kupiga na ukanipata, ila zingatia hizo pesa uwe nazo wewe mwenyewe, au kama mtu uione kabisa umeshika mkononi kabisa na ukaichunguza hivyo vigezo kwamba vipo. Baada ya hapo ndo tuanze kufanya mawasiliano. Sio mtu anapiga simu tumeni nayo hiyo na ndo unapiga simu huku tuaminisha, mwisho wa siku mipango zero, kwa sababu tushafeli sana, tushafeli sana. Na kuwa nazo hizo pesa zinatoka muda wote, zinapatikana hata wiki au siku tatu haifiki. Ukiwa nayo leo basi na mambo yanakuwa safi kabisa. Kwa hiyo zingatia pesa hizo nilizozitaja. Lakini kama kuna wengine ambazo labda saa nyingine wana pesa nyingi nyingi, wanataka labda saa nyingine kuzituma kwamba labda saa nyingine zione, namba hiyo unaweza ukanicheki pia WhatsApp. Kwa hiyo ila pesa hizo ambazo nilizozitaja ambazo ndo ambazo zinaingia zaidi sokoni na ambazo zina mpanja mrefu zaidi, milioni 500, milioni 100, milioni 200. Asante sana.